Salama pendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae supu ya nyama ya ng'ombe ambayo ni rahisi kuandaa ila pia ni tamu. Injika sufuria yako jikoni kisha utaweka nyama ambayo tayari umeisafisha vizuri na kuichuja maji. Baada ya hapo utakwenda kuongeza tangawizi, utaweka kitunguu thomu na chumvi kiasi. Kisha utakwenda kufunika na kuacha ile nyama ijipike na maji yake hadi itakapokauka na kuwa kama hivyo. Baada ya hapo utakuwa kama unaikaanga hivi hadi ikauke kabisa, na hii process ni kama tunatengeneza ladha ya nyama. Baada ya hapo utakwenda kuongeza maji ya kutosha tu ili kuivisha hii nyama na ilainike vizuri. Pembeni tayari nilishaandaa viazi mbatata, nilikuwa nina pilipili, limao na bila kusahau nilikuwa nina hizi kale, nafikiri kwa Kiswahili wanaziita figiri kama sijakosea mtanisahihisha. Baada ya hapo, nyama zitakapochemka na kuiva utaweka viazi, na vitakapoiva sasa utaenda sasa kuongeza pilipili na hizo mboga mboga. Unaweza pia kuongeza carrot na pilipili boga, ila mimi sikupenda. Kisha utakwenda kuweka limao kiasi na kuacha kama dakika 5 hadi 7. Baada ya hapo supu itakuwa iko tayari. Mpendwa, hii supu ni nzuri, haina mambo mengi na haikinaishi. Na kwa wale watu wa diet unaweza kuondoa hivyo viazi au kala kimoja. Hivyo inakuwa sio mbaya. Na kwa watu wengine mnaweza mkatumia chapati vile upendavyo wewe. Ila kwangu mimi niliitumia kama ilivyo na ilikuwa ni special kwa ajili ya baba mjengo. Alitoka kazini, alirudi amechelewa, kwa hiyo nikaona ni bless na haka kasupu asubuhi. Nina imani umeipenda hii recipe na hautaacha kujaribu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.